Naitwa Dr. Tulitweni Mwinuka, mganga mkuu wa manispaa ya Ubungo. Leo tarehe 25 mwezi wa 3 2023 imekuwa siku ya muhimu sana kwa idara ya afya. Ni siku ambayo imekuwa tukiisubiri, maana ni siku ambayo inatuleta idara pamoja, inatuweka pamoja. Kwa siku ya leo tulichagua ili kuweza kuimarisha umoja, lakini pia kufurahi, kupunguza stress, mambo mengi ambayo tunayafanya katikati ya wiki na hasa kwa mwaka mzima. Tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya kutufikisha na kutuvusha, lakini pia kutuweka pamoja. Kwa kufanya hivi inatusaidia mambo mengi. Moja, tunaweka umoja katikati ya vituo na watumishi wa kituo na kituo. Tuna vituo vya ngazi mbalimbali, tuna zahanati, vituo vya afya, hospitali, lakini na ngazi ya utawala ambayo iko manispaa. Kwa kupitia mazoezi haya inatuweka pamoja, tunakuwa karibu, inaondoa ile kuogopana, inaondoa gap, tunafurahi, tunafuta mambo mengi. Hata kama mtu alikuwa na huzuni, alikuwa na kitu chochote ambacho pengine sio kizuri sana kiafya, basi tunakuwa pamoja. Lakini pamoja na hayo yote kuna mambo mengi ambayo yanafanyika. Tuna mazoezi ambayo yameanza asubuhi, watu wanafanya mazoezi ya viungo, wanakimbia, wanacheza mpira, volleyball, netball, football, lakini pia watakimbiza kuku na mita mbalimbali za urefu wa kukimbia. Kwanza umuhimu wa mazoezi ni kuwaweka timu au idara ya afya, watumishi wote pamoja, kama nilivyotangulia kusema. Timu tunataka tufanye kazi kama timu. Idara ya afya tunahudumia jamii. Usipofanya kazi kama kwa umoja, kazi inakuwa ni ngumu. Lakini pia kuweka mwili sawa, lazima mtu ufanye mazoezi kila wakati, ikiwezekana kila siku, ili uweze kuweka mwili sawa. Kwa sababu hiyo, kwa kufanya hivi tunawakumbusha hata ukiwa peke yako nyumbani, basi endelea kufanya mazoezi ili kuweka mwili kuwa na afya njema.
Fanya bonanza la Afya Day. Huu ni mwaka wa tatu sasa tangu tumeanza kufanya bonanza la Afya Day, lakini tuliamua hivi baada ya kuona kwamba sasa kuna mlipuko wa magonjwa haya ambayo sio ya kuambukiza. Watu wengi tulikuwa tunaangalia tu yale magonjwa ya kuambukiza ambayo kimsingi ndio tulikuwa tukiyaogopa, lakini wakati huu utakuta kisukari kimeenea kwa wingi, watu wana pressure, utakuta mtu amedondoka ghafla. Tulipoona hiyo, kwa kuwa tunaendelea kuhudumia wenzetu, nasi tukaona tujiandae, tujiweke sawa, ili na sisi tusije tukawa wahanga wa kuhudumiwa au kuangukia katika hayo magonjwa. Kwa hiyo tuliamua hivi ili angalau kulinda afya za wafanyakazi wa afya, na tumekuwa tukifanya hivyo. Huu ni mwaka wa tatu sasa. Kwa jina naitwa John Chikomo, mimi ndio mwenyekiti wa maandalizi wa hili bonanza la Afya Day.
Naitwa Leticia Meena. Tunashukuru siku ya leo ya Afya Day ambako tunafanya mazoezi, ambapo tunakutana watumishi wa idara ya afya. Tunafurahia kwa kweli kufanya mazoezi haya kwa sababu tunajua kabisa inatusaidia kutujenga kiafya. Tunashukuru sana, na huu ni mwaka wa tatu mfululizo toka tunaanza kufanya mazoezi haya ambako tunakutana watumishi wote kutoka wilaya ya Ubungo kwenye vituo vya afya mbalimbali. Watumishi wote wanatoka, tunakutana, tunakula, tunakunywa, tunacheza, ambako kuna michezo mbalimbali, michezo ya kukimbia, michezo ya kuruka kamba, michezo ya kukimbiza kuku, kukimbia kwa gunia, mpira wa miguu, michezo mingi tunashiriki. Kwa hiyo sisi tunafurahia kwa kweli, tunaondoa stresi kutoka makazini, tunajumuika pamoja na pia tunaimarisha afya zetu. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunaomba liwe swala endelevu katika wilaya yetu.